Nikiri Israel wameshambulia eneo la gesi la Iran bila taarifa yangu, japo wamepiga sehemu ndogo sana licha ya mashambulizi makubwa. Iran wafahamu kuwa sio Marekani wala Qatar. Sote hatukuwa na taarifa ya shambulio hilo la Israel. Niwaonye Israel kuacha mara moja mashambulizi kwenye miundombinu ambayo itakuwa na hasara kubwa duniani. Niwasihi pia Iran waache kuzishambulia Qatar na Saudi Arabia kwa maana hawakuwa na taarifa. Hayo ni maneno ya Donald Trump, rais wa Marekani. Ameposti mara baada ya Irani kuipiga Saudi Arabia, Qatar na Falme za Kiarabu siku wa kuamkia leo, kwa kile ambacho amedai kwamba hakuwa na taarifa kama Israel ingefanya kitendo hicho. Mvutano Mashariki ya Kati umekuwa ukiendelea kila siku mpaka baadhi ya wadau wamekuwa wakiona sasa ni hali ya kawaida kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba Donald Trump mara ya kwanza alisema kwamba vita hiyo ingechukua muda mfupi sana ambao ni takriban wiki moja, lakini hivi sasa tunaelekea wiki ya tatu bila kusimama kwa vita hiyo, huku baadhi ya viongozi mbalimbali wa Marekani wakiwa wanalalamika na kusema kwamba wamekuwa wakipoteza wanajeshi wengi sana kutokea nchini Marekani na kitu ambacho wao hawatamani iweze kuwa hivyo, huku baadhi yao wakienda mbali zaidi na kusema kwamba Donald Trump ni moja kati ya rais ambaye hashauriki hata kidogo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, mvutano kati ya Marekani, Israel dhidi ya Iran, huku akienda mbali na kusema kwamba hakuna faida yoyote kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Maoni yako ni yapi? Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma.